Nilijiuzuru kwa sababu ilikuwa ni aibu kwangu, aibu kwa chama chetu, watu ambao tulikuwa tunasimamia haki sawa kwa wote, tunaipiga vita rushwa. Leo mtu ambaye alikuwa anadhaniwa kwamba ni fisadi namba moja, niwe na mnadi kwamba huyu ndio atakayesimamia haki katika nchi. Sikuweza kuyaeleza pale pale kwa sababu ndio tunaingia kwenye uchaguzi, nitakuwa nimevuruga zaidi, ndio maana nikakaa kimya, na mimi nilishamsamehe katibu mkuu, na ndio maana baada ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa Zanzibar uliopita, nikatoa kauli kwamba uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba ndio uchaguzi halali, matokeo yatangazwe. Mpaka yeye katibu mkuu kaniandikia email kunishukuru kwa kauli niliyoitoa. Sina ajenda nyingine na ajenda ya kujenga chama, na watu wamekuja, ndugu zangu wamekuja kwa wingi kuja kuniomba niweze kurejea, na nikirejea kwa nia safi, lakini nilipoandika tu barua ya kwamba tengua, watu wa kwanza kupiga vita kwamba nini nimetengua walikuwa viongozi wa Chadema. Magazeti ya Chadema yalikuwa yanaandika sana kulaani kwa nini nimetengua na kuja kuua Ukawa. Ukawa sio chama, Ukawa sio chama cha siasa, Ukawa ni kuunga mkono rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Hivi sasa hatujengi Ukawa, hivi sasa kila chama kijenge chama chake cha CCM. Kazi tunayopaswa kufanya Tunduru ni kujenga Tunduru kuwa mkakati kwamba safari hii hatukubali tena 2020 kuibiwa, tupate wabunge majimbo yote mawili, halmashauri ya Tunduru iongozwe na chama cha CUF. Kama unaongeza majimbo, basi hata lilo jimbo litakaloongezwa nalo tupate mgombea na tupate mbunge. Na ilikuwa Songea tunaeleza, tulikuwa tunafanya mkakati mwaka mwingine tunaishia hapa Tunduru au sana tunaenda na Mpunga. Songea vijijini nilitembea miaka ya 2000 na kitu, 2004, 2005. Mbinga nilikuwa nafika 2004, lakini baadaye tena tukaacha uhamasishaji wa chama maeneo mengine ya mkoa wa Ruvuma. Safari hii tunataka mkakati wetu majimbo yote 100, wilaya zote 163 za Tanzania bara tujenge chama kwenye kila wilaya, na tunataka Tunduru tujenge chama kwenye kila kata, na sisi tunahitaji haki ndiyo iongoze nchi hii. Sera yetu ni haki sawa kwa wote, haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za kisiasa. Tunahitaji wazee wetu wastaafu, hali maisha ngumu, vijana wana pesa, wazee wanaandika. Kwa nini tusiwe na utaratibu wazee wa miaka 60, 65 na kuendelea angalau wapate pensheni hata shilingi 50,000 kwa mwezi? Fedha isitumiwe vibaya, tuwe na utaratibu kwamba wazee nao wana haki, watoto wana haki ya kupata lishe bora, wakulima wana haki ya kupata bei nzuri, na kuhakikisha kwamba ndugu zangu wa Tunduru, Tunduru imefunguliwa, barabara imekuwa nzuri, ardhi mali, wananchi wa Tunduru tuwe macho, hii ardhi yetu tusije tukatapeliwa, tuitunze vizuri, iwe ni haki yetu, urithi wetu. Tunahitaji tuwe na uongozi utakaosimamia haki. Kwa hiyo nimekuja hapa niona kwa kuwa hapa ni ngome yetu, imenibidi nichukue muda kidogo kutoa maelezo, kwa sababu hapa chama ipo ndio kama kitovu cha chama chetu. Kumbukumbu ya Wazee Rajab, kijana ambaye amenisaidia kujenga Mlugambila.
Kwamba siwezi nikapita bila kuzungumza na wanachama Tunduru, kuwashukuru kwa kazi waliyofanya, kueleza yaliyonisibu. Mimi sina matatizo na katibu mkuu, wakati wowote aje ofisini nilimweleza, namtafuta kwenye simu pamoja kwamba apokee simu zangu. Nimeenda nimezungumza na wazee wa dini, nimezungumza na mashehe wa Pemba ili waweze kumsihi mwenzangu kutoka mbali, tujenge chama chetu. Lakini jambo moja ambalo hatukubali chama cha CUF kuuzwa kwa Lowassa au kwa Chadema. Lazima tuwe na chama kinachoendelea kusimamia haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa nani? Haki.
Haki wanaume, wanawake, nadhani tumesikia, tunakwenda kuhitimisha ratiba yetu inaonyesha kabisa sasa tupo mwishoni mwishoni, lakini baada ya maelezo ya mheshimiwa, tujaribu kidogo kumpa hamasa kwa sababu pengine na mimi naona kama imechoka, huku tukiwa tunamwimbia mheshimiwa mwenyekiti, tunaye Bakari Lipumba, tunaye sisi wenyewe, Lipumba tunaye sisi, tunaye Bakari Lipumba, tunaye sisi wenyewe, Bakari Lipumba hata kimoja tunaye Lipumba, hata kicheza tunaye tunaye huyu msomi, tunaye sisi wenyewe, huyu msomi mwenyekiti wetu